Sasa mimi nabaki najiuliza, Dr. Mpango, huyu Dr. Mpango alikuwa ametoka. Dr. Mpango alikuwa ni katibu wa tume ya mipango kwenye awamu ya nne chini ya JK na nchi ilikuwa inaenda. Sasa hivi wamemweka juu kidogo, ni juu zaidi, ni waziri kwenye awamu ya tano, lakini mambo hayaendi kiasi kwamba najiuliza kweli hii mipango ni mipango ya kwake au kuna mtu anapanga hii mipango wanaimpose tu kwenye makabrasha yake aje kusema humu bungeni. Hivyo ndo vitu ninavyojiuliza, na uhakika kabisa mipango hii sio ya Dr. Mpango. Kuna mtu anapanga hii mipango, sasa sijui anatumia vigezo gani, lakini sababu zinajulikana. Sababu otherwise wabunge wa CCM hususani tumejaa unafiki, mmejaa unafiki. Asilimia 99, 98, 99 wabunge wa CCM wanalalamika pamoja na sisi mambo yanavyokwenda, hawaridhiki na hali inavyokwenda awamu ya tano, lakini hawasemi, hawasemi hadharani. Sasa sisi tukisema nje wanatulaumu, Mheshimiwa Spika, wanasema sasa nyinyi tunawaambia, alafu mkifika ndani.
Mheshimiwa Mbilinyi, ukisema wabunge wa CCM ni wanafiki, unajua unamsema na spika pia.
Wewe uko exempted kwa sababu hata saizi umeonyesha kidogo unanyosha nyosha kidogo kiti kusema ukweli. Kwa hiyo yani tunakupa tano zako, mkifanya vizuri tunawasifia, mkikosea tunakosoa. Na tunapokosoa, Mheshimiwa Spika, hatuna chuki, no personal vendetta against anybody. Tunapochangia na kukosoa na kufanya nini, yote ni kwa ajili ya taifa hili, tukiamini kwamba taifa hili ni letu sote. Sasa wenzetu wanalalamika nje kwenye korido huko kwenye chai, na wakisema wanasema kwamba mnasema nyinyi tunawaambia, mkifika ndani tena mnatutoa ni chai. Sasa of course lazima tuseme ili nchi iende. Mnataka tuna nini? Tukae navyo sisi moyoni na sisi tupate pressure. Pressure bakini nazo nyinyi wenyewe. Hawa watu wanaokaa kimya hawa, Mheshimiwa Spika, hawa ni hatari zaidi kuliko sisi tunaosema. Na niseme mtu kama Bashe, Nape, Mheshimiwa Bulembo, hawa sio tatizo ndani ya CCM kwa sababu hawa angalau wanaongea. Tatizo ni ninyi msiosema, alafu mnalalamika kwenye makorido. Mnatakiwa tujue kitu kimoja. Katika taifa la watu almost 55 million, almost milioni 55, sisi tuliokuwemo humu 300 plus, 300 plus, sisi tuko privileged to serve. Sasa tusije tukatumia hii privilege to serve kusaliti wananchi. Unasema hivi huko unasema hivi. Alafu kitu kimoja nimefanya utafiti nimegundua, you guys don't love President Magufuli. Nyinyi CCM hamumpendi Magufuli. Hamumpendi kwa sababu hamumpendi rais wetu, wala hamuipendi hili taifa, kwa sababu mtu unayempenda lazima umwambie ukweli mambo yanapokuwa hayajakaa sawa sawa. Na hili tunalisema kila siku. Hamwezi kukaa mnalalamika na sisi mnasema hii mambo hayaendi, lakini mkifika kwenye floor hapa hamsemi ukweli. Alafu kila mtu akisimama mnamsifu, mnampersonalize, mpaka Mheshimiwa Mpango anakuja kumfananisha na madikteta wa South Korea kwa ajili ya kupitiliza upambe. Yaani unakuwa mpambe mpaka tajiri ananuna, anaona hapa unaharibu, unanifananisha na watu ambao sitaki kufananishwa nao. Kwa hiyo you guys don't love our president. Mngempenda lazima mngemwambia ukweli. Na mimi niseme kama nilivyosema, penye ukweli tunapongeza, penye tatizo tunasema. Mimi nampongeza sana Rais Magufuli kwa kumdemote, kumtumbua mkurugenzi msaidizi wa usalama wa taifa TIS kutoka kuwa na deputy director mpaka kuwa RAS, kwa sababu toka kitendo kile Mheshimiwa Rais amefanya kitendo kile, hali ya nchi imetulia kidogo. Hatusikii sana mambo ya kuokota watu kwenye viroba, hatusikii. Hatusikii watu kupotea toka yule deputy amekuwa demoted kuwa RAS. Haya mambo hatuyasikii. Kwa hili nampongeza rais na aendelee kuchukua mawazo yetu, sisi tutampa, kwa sababu nyinyi hamtaki kutoa mawazo, mnafanya unafiki dhidi ya rais. Nchi hii sasa, Mheshimiwa mbunge, kila taasisi imekuwa kama polisi. Tumetoka kuongea hapo, unaona maofisa wa wizara wanaanza kutembea na rula kupima samaki. Sasa dagaa utapima kwa rula gani? Inabidi watutengenezee rula za kupimia dagaa.
BASATA nao hawako nyuma. Kila taasisi imegeuka kuwa kama polisi, kazi ni kamata, fungia, sijui nini. Mheshimiwa, mimi jana wamefungia nyimbo yangu namba 219 inaitwa, wakati nyimbo hata sijaitoa, upambe huo.
Declare interest kwanza, mheshimiwa.
Na declare interest, mimi ni msanii pia na ni msanii nguli wa hip hop Afrika na duniani na ndio nilikotokea, na mimi nimetoa mchango mkubwa sana katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava mpaka hapa ilipofikia, na hilo wanatakiwa serikali ilitambue sana na isikilize sana.